Kushirikiana wenzangu hao wenye viti, 2019 ameingia madarakani, hapakuwa na ofisi yote mpya ya kata pale, na nyinyi ni mashahidi. Lakini baada ya kuingia mimi na wenzangu hao wenye viti wa mitaa, tumekwenda tumefanikiwa kujenga ofisi mpya ya kisasa, iko pale ofisi yetu ya kata, makao makuu ya kata. Nyie ni mashahidi, mmekwenda pale kuhitaji huduma tofauti tofauti kwa watendaji wetu wa kata na mtaa. Mmeona yote haya yanatokana na ushauri mzuri ambao wenye vita amenishauri mimi kama diwani. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, tutoke na watu ambao wanakwenda kutuletea maendeleo kwenye mitaa yetu. Tusilete watu wageni ambao hawaeleweki hata alikotoka. Hatuna nia ya kuwasema vibaya, lakini lazima tuzungumze ukweli kwamba hawa ndugu zetu ndio hawa waliofanya haya ambao mnaona huko. Niwaombe sana wana Mtoni, tutoke na ndugu yetu Gembe Bilali aweze kushinda kwa kishindo tarehe 27 mwezi huu. Itakuwa siku ya Jumatano ijayo kama sikosei, tunakwenda kupiga kura. Tuondoke asubuhi kabisa tukapige kura, tukae pembeni tukisikilizia matokeo yetu saa 10, saa 11 kule, tuje na vigelegele baada ya ndugu yetu Gembe kutoka na ushindi mnono, mshindi wa kishindo. Ndugu zangu, hilo ni moja, lakini pia kutokana na wenzangu hawa tumeweza kufanikiwa kujenga ofisi mbili za kata za mitaa. Mtaa wa benki pale pana ofisi, mtaa wa benki pana ofisi. Lakini ndugu zetu walikuwa pale kwa muda wa miaka 10. Mtakumbuka miaka 10 alikuwa pale Kilato. Amekuwa pale kata ya ofisi ya kata Kilato. Hakuna kilichofanyika. Miaka 10. Miaka 10 hakuna chochote kilichoendelea kata ya Ruanda. Lazima tuzungumze ukweli mchana kweupe, tusifichane. Kwa tuseme ukweli kwamba viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wana maono ya kuleta maendeleo kwenye kata yetu ya Ruanda, mtaa wa Mtoni, kwa sababu ni sehemu ya kata ya Ruanda. Niwaambie ukweli, tukienda upande mwingine hatafanikiwa. Hatafanikiwa kabisa. Tuna mbunge, tuna diwani, watoto wenye mahitaji maalum yako pale. Vyote hivi kwa sababu tunashauriana wenye viti wenzangu hao. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tunapokwenda kwenye uongozi sio swala la majaribio. Sio swala la majaribio, ni swala la kuamua kwamba huyu atatufaa kwa sababu kuna kitu amekifanya. Sio mtu anasema nitafanya, utafanya nini? Hatujui ulichofanya huko nyuma. Lakini huyu ndugu yetu Gembe amefanya, amethubutu. Ndio tunaohitaji viongozi kwenda kuwachagua. Wana Mtoni, ni waombe katika jambo hili, tusiye tukakosea. Kuna mambo mengi makubwa yamefanyika kata ya Ruanda kwa sababu ya kushauriana wenzangu wenye viti. Wenzetu waliokuwa hapo walikuwa na ubinafsi, sio kwamba fedha Kabwe. Huu ni mwendelezo wa kampeni zetu kuelekea katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Niwaombe ndugu zangu wana Mtoni. Niwaombe ndugu zangu wana Mtoni popote pale mlipo, tunapokwenda kumchagua mwenyekiti, sio kazi rahisi kumuondoa mwenyekiti ambaye ana changamoto. Tunataka kumchagua mwenyekiti wetu ambaye ni mcha Mungu. Ndugu yetu Bilali ni mcha Mungu, ni mtu wa sala saba. Ni mtu wa sala saba. Ninamfahamu vizuri sana ndugu yetu Bilali. Niwaombe ndugu zangu wana Mtoni. Mtaa wa Mtoni una historia moja nzuri ambayo mimi naipenda. Mtaa wa Mtoni una historia moja ambayo naipenda. Haujawahi kupoteza hata siku moja huu mtaa kwenda upinzani, hata katika wakati mgumu kabisa. 2015 Chama cha Mapinduzi tulipata wenye viti wanne, lakini mtaa wa Mtoni haukupotea. Ninaamini kabisa hata sasa kwamba tufanye kama tulivyofanya huko nyuma. Mtaa wa Mtoni una rekodi nzuri sana ya kutopoteza kupeleka upande mwingine. Niwaombe ndugu zangu wana Mtoni, ndugu yetu Bilali ni mcha Mungu sana, ni mtu anayesikiza watu, ni mtu mwenye busara, ni mtu mwenye hekima. Tusiende kupoteza, mkamchague Bilali pamoja na wajumbe wake. Lakini kama nilivyosema, hatuwezi kuzungumza maneno matupu. Mimi kama diwani siko tayari kumzungumza mtu. Jana wenzetu walikuwa hapo wakimsema mtu, haya hatuyahitaji. Tunachotaka sisi utatufanyia nini? Wanamsema mtu, je, hizo ndio sera? Hizi sio sera. Tunachotaka unapokuja hapa unahitaji nafasi ya mtaa, utuambie utakwenda kuifanyia nini kata ya Ruanda, mtaa wa Mtoni. Lakini hakuweza kumsema mtu yule yuko 1 2 3.
Tueleze utakwenda kufanya maendeleo gani utakapopewa nafasi. Ninaamini ndugu yangu Bilali, tumekuwa pamoja kwa muda wa miaka 5, tumefanya mambo mengi mengi na mazuri, na ni mshauri mzuri sana. Hadi tunafika hapa ni kwa sababu ya ushauri wake ndugu yetu Bilali Gembe. Niombe ndugu zangu wana Mtoni, tusiye kapoteza nafasi hii, tusiye kapoteza nafasi hii. Inakuja mara moja katika miaka 5. Tukimchagua mwenyekiti ambaye sio mcha Mungu, tutakwenda kuumia. Niwaambie ukweli, tukiwa na watu ambao wa hovyo hovyo tutakwenda kuumia. Hatuna nia kwamba tuwaseme vibaya wenzetu. Tunahitaji nao waje waseme ya kwao hapa. Tunachotaka ni kuzungumza ukweli. Wana Mtoni, ni nafasi yenu moja adimu ndani ya miaka 5. Mkiichezea hii nafasi kumchagua mwenyekiti asiyeeleweka, mtakwenda kuumia miaka 5 mfululizo. Ni vema nasema zimu ilikujualo.